Watoto baiskeli, kwenye kuku, yani na wanatoka kapa ili wajifunze kwenye maisha kuna kukosa. Unalea mtoto ana past experience kwa sababu una KIST kamoja mwanao hapandi daladala. Wait and see one day. How far are you assured kwamba IST itakuwepo kila siku? Tengeneza mtoto ambaye ana past experience, anapitishwa kwenye maisha yote, ajue kusave, ajue unavyoenda kazini maana yake nini, because baba anatokaga hapa anaenda wapi? Saving maana yake nini? Mimi hata kama sijui kama kuwapa inaruhusiwa, mimi nina vibubu vitatu, mke wangu ana chake, mimi nina chake, vya kuwafundisha tu watoto, sio kwamba sina namna nyingine ya kusave. Vibubu vile vipo pale juu ya meza yangu. Kuna kazi nimezidivide, kazi hizi hapa ni majukumu yako, kazi hizi hapa ni rewarding system. Nikikupa buku 500 tumbukiza kwenye kibubu. Tutafungua mwezi wa 12 wakati tunaenda Moshi. Toka mtoto mwanzoni anaanza kujifunza savings. Ndio maana watoto wa leo sasa hivi wana beti beti tu kwa sababu they don't know quality, umuhimu wa pesa. Usipompeleka mtoto kwenye past experience atakuumiza next day. Nahangaika na wazazi wamepeleka watoto wao mashule makubwa duniani huko, wanarudi hapa sasa hivi wana beti tu. The good news about emotional intelligence, it makes you to understand yourself, know you. Na niseme tu, hiki hapa ndio kitu kizuri cha emotional intelligence. Hichi hapa. Improve decision making. So manake ukikosa emotional intelligence, you cannot have a better ability to make decisions. Ndio maana Suleiman alimwambia Allah, nipe uwezo wa kujua jema na baya. You get that by having emotional intelligence. Na unfortunately haipatikani darasani. Na ina beto. Yaani ukishakuwa na akili, mimi engineer wa mkoa, sijui mimi sijui nani, automatic tu. Maana yake uwezo wako ukishakuwa na ego tu, emotional intelligence haikai, kwa sababu huwezi kulearn from everyone. Sasa hata conflicts za kawaida tu kwenye maisha, kuna conflicts za kawaida sana kwenye maisha ambazo tunakutana nazo kwenye ndoa. Hivi unajua ukikosa emotional intelligence ile misumari haiondoki pa. Utabaki umenuna tu. Kwa sababu gani? Una mbinu. Amuua mkewe kwa madai kuwa amemloga ili uume wake usifanye kazi. Kosa emotional intelligence kufanya. Sasa how do we increase emotional intelligence? Because nitanyang'anya mic sasa hivi. I don't have time to pass all those. Lakini naomba get your eyes on number 7, get your eyes on number 10. Number 10, be approachable and socialize. Number 7, learn to take constructive criticism. Usipende kusifiwa tu, wakati mwingine kubali kukosolewa. Mimi nishaendaga ofisi kubwa, I was not daktari bingwa wala mbobezi. Ofisi inafanya mamlaka nchi kubwa. Nimefundisha, walikuwa watu 16 tu, wanao make decisions. We just understand that. Fundisha pale, waliomba nifundishe ugonjwa wa figo na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Piga shule pale ya kufahamu mtu. Slide 20 tu nilielekezwa nitengeneze. Maliza kufundisha hivi, mwenyekiti akasema simama, simameni wote. Ah, this is amazing. Pigeni kofi madaktari, watu wakagonga papa. One guy didn't wake up, akugonga makofi, anachat na simu yake. He was here. Muda wa chai he was behind me, he tapped me here. Mimi doctor, ukishachukua chai can we sit together? Kakaa naye. Ambia doctor, nina swali moja kwako. Unafundisha haya kwa mamlaka gani? I looked at him as nikaanza kuresi kichwani anataka nini, ili swali lina mtego gani? Nikamwambia samahani, sijakuelewa sana. Nikamwambia doctor, unanielewa sana. Hata Yesu alishawahi kuulizwa unafundisha haya kwa mamlaka gani? Na irudisha swali kwako tena, unafundisha mbele yetu sisi kwa mamlaka gani? Nikamwambia I'm a doctor. Akasema do you think it is enough? Bado na resi, this guy wants what? Nikamwambia sir, can you kindly explain? Nikamwambia mdogo wangu nisikilize, bahati mbaya utaalamu huu wa udaktari na ujua sana. Wewe ni MD ndio, wewe ni daktari bingwa hapa, wewe ni mbobezi. Nisikilize daktari, I'm not trying to be mean. Nisikilize vizuri sana. You are so young. I don't have a doubt. Kupanga panga slide hivi, iko kipaji unacho. Ila doctor, knowledge bado. Nisikilize. Achana na hizi sifa sifa za kupigiwa makofi. Nenda haraka sana kafanye masters na super specialist ili ukisimama mbele za watu una skills plus una knowledge. Nimetoka pale kwenye ile ofisi yao nimeumia ndani, but he was the only one who added value in my life. Sasa sisi tunachopenda bosi, ukifa uozi, ukioza unuki. I add value. So if you can, ile namba 7 ukiiweza utaenda very far kwenye emotional intelligence. Na niseme tu kwa sababu muda hatuna, lakini natamani nisaidie kugusa. Uelewe kuna vitu kwenye emotional intelligence vinaenda kinasaba, unavipata kwenye damu, lakini kuna vitu sio vinasaba.
It's purely getting from the environment. Ukiangalia for example mental health, hisia, definition ya mental health maana yake unatakiwa kudhibiti hisia, kudhibiti fikra na tabia. Ukikosa emotional intelligence utapigwa pale kwenye tabia kirahisi sana, utaenda kwenye pombe, afu tuta categorize you are mentally unstable. Hebu angalia tunavyo evaluate mental status evaluation, tunatumia component 8, alafu behavior ni part of it. Kwa hiyo maana yake ukikosa emotional intelligence ukashindwa kuhandle behavior, maana yake you are in trouble. Na niseme tu, nisaidie kugusa, naona inanigomea. Twende tena, nionyeshe. Ukiangalia wanawake kitaalamu, they are far ahead, meaning kitaalamu stress na afya ya akili inawa affect more women kuliko wanaume. Hiyo ni science. Lakini cha ajabu wanaongoza kujiua ni wanaume. Unajua kwa nini? Personality inayotengenezwa. If you don't share social skills, manake you retain pain more. Nenda slide. E ni nchi zinazoongoza watu kujiua. Blue inawakilisha wanaume, nyekundu inawakilisha wanawake. So you can understand the way wanaume pamoja na kwamba wako nyuma kwenye mental illness, lakini wanaongoza kujiua, wanaongoza kujiua ni hao hao ambao wako nyuma. Na huyu mfano ni mwanaume huyu, vyuma vimeumana hapa. Unaona vyuma vimeumana. Ikifika this level tayari. Au huyu hapa. Mtaniruhusu kidogo ni control nikiwa huku because I can, muda utanitosha. Huyu ameona akumbatie mstimu. Huyu ameshare na father mpaka father anaogopa kupeleka kwa Mungu. Huyu ni kwenye mwendo kasi Magomeni. Wanaume wana vitu, a lot of issues. Ukimkamata huyo anakuambia nilikuwa pembeni ya barabara sikujua kwamba niko kando. Kwa hiyo unapokuwa unakosa emotional intelligence, ability to socialize, una retain. Retain is chronic stress. Then kitu cha kipuuzi tu kinakuua. Baba huwa mwanae kisa analia usiku. Baba ajinyonga kwa sababu jina lake halijatajwa kwenye misa ya shukrani. Amejiua akihofia COVID-19. Ameacha ujumbe kwa wazazi wake wazingatie kuvaa barakoa. Yeye akajiua. Sasa ukiangalia because time nchi ambazo zina silaha, mtu anajipatia changamoto anaua watu. Si tumuombe Mungu tubaki na hichi. Unajua hichi hapa huwezi kuua watu wengi. Hamisi alimchinja mkewe mjamzito, akapasua tumbo, akawatoa mapacha, akawapika, akawala. This country, mimi sizungumzii Marekani, decision making. Huyu amemfumania mke wake kwenye simu, kuna namba mpya, akamkata matiti yake yote na mikono yote miwili. So ukikosa emotional intelligence, maana yake unakosa decision making. Huyu father wa watu aliuawa na mtu aliyekuja kuungama dhambi. Huyu ni engineer alimfumania mke wake na message akamwambia mtoto sio wako, akamuua na yeye akajiua. Huyu alipima DNA za watoto wake akakuta wote watatu sio wake, akamfanya hivi mkewe. So emotional intelligence gives you power to make a decision. Huyu kigogo alipima DNA za watoto wake akakuta katikati sio wake, akawapa sumu wote watatu. Peter alichinja familia ya watu 7 kwa panga kwa sababu baba mwenye nyumba alitembea kimapenzi na mke wake. Huyu alitoa meno yote kwa pliers ya mke wake. So we decision making, alichukua panga akaingiza kwenye uke wa mke wake. Hii ni Kenya. Huyu mama alishika simu ya mume wake. Emotional intelligence gives you power to make a decision. Akajiuliza kichwani, nikijua watoto wangu namwachia nani? Akawaua wote watatu, majeneza hayo hapo, na yeye akajimaliza. Juzi mmesikia Tabora, mke mkubwa kaua watoto kwa sababu hajajengewa nyumba. Huyu juzi kapiga watoto wake kawaua. Emotional intelligence, utaitaita mental health, lakini emotional intelligence gives you power to make good decisions. Sasa mimi nimalizie kwa kufanya, inaweza hata mpira Simba ikafungwa ukajiua, kosa emotional intelligence. Au Yanga ikasema haichezi ukajiua. Hii ni flight 9525, co-pilot huyu aliua watu 150 deliberately. Kwa nataka niwaambie kila mtu humu ndani, most of us tuna madeni. Askofu huyu amejinyonga kwa sababu ya madeni. So emotional intelligence gives you to understand resilience. Huyu ni mkurugenzi wa fedha wa Bugando, kajirusha gorofani akajiua. Huyu baba mchungaji alipima DNA za watoto wake akakuta wote watatu ni wampiga gitaa wa kanisa. Kuna watu nawaogopa kama wapiga gitaa kwa sababu hawatoagi sadaka kwanza. Baba akajirusha gorofani. Huyu ni mke wa shehe kajinyonga. It doesn't matter how are you. Huyu ni father akapigwa makonzi ibadani. Yaani haya mambo yamekuwa very serious. Huyu ni afisa utumishi kajirusha majini Bukoba.
Kwa sababu ana madeni ya mikopo benki. Kwa hiyo emotional intelligence gives you power to handle your environment. Huyu ni bodaboda, marejesho amemshinda akajiua. Wenye D2 someni hapa. Dereva wa bajaji ajinyonga baada ya kuhudhuria msiba wa mke wa rafiki yake. Wenye D2 mshaelewa kwamba jamaa ana uchungu kuliko mwenye mke. Kwa hiyo mimi the problem is here. From here hiyo to 2024 watoto wetu nao kwenye malezi, sina muda wa kuwapitisha kwenye aina za malezi na matokeo yake, lakini tunatengeneza watoto sasa hivi wanaojiua kwa vitu. Huyu mtoto nimemuokoa juzi tu, alichora hii platform atawanyonga wadogo zake, na it was true, alikuwa anawapa sumu ya panya. So tunatengeneza watoto ambao Rabia amejinyonga kisa sifuri ya form 4. Naongea mbele yenu udaktari bingwa, nilifeli nikarudia mwaka mzima. So tengeneza watoto ambao wanaweza ukamudu maumivu, kwa sababu maumivu yapo tu. Na wataniaga watu nawaambia hivi hivi, mimi na Mrisho Mpoto tukiamua kumwalikia Mheshimiwa Rais, tunaomba kumuona Ikulu, nani anaanza kuitwa? It's simple. Kwa sababu gani? Kipaji humfanyia mtu nafasi, humketisha na wakuu. Mwanao akiwa anacheza mpira, don't block this foot because unataka mwanao awe anajua physics. It's dead wrong. Kwa sababu anaweza ukamtoa Aziz Ki hapa na akaoa Mobeto akapata mkwe mzuri, si ndio? Kwa hiyo unabidi uwe smart. Maisha ni zaidi ya IQ ya darasani. Watoto wetu ndio hao, unawasomesha, unapambana, unahangaika usiku na mchana, unampata mtoto anakuja kuwa mtu mzima anajinyoka akiwa chuo. Kwa sababu gani? Anakosa utashi wa kuendo pain chini ya jua. Kwa sababu duniani maumivu yapo. Sasa watoto wetu ndio hawa sasa. Ukitaka kugombana na huyo mtoto, gusa yule remote, ndio utagundua kwamba mtoto ana power. Mimi sitaki. Na wote nyumbani mnatulia na taarifa habari ya mwangalii dogo anaangalia Cocomelon. Kwa sababu gani? Na this is deadly to emotional intelligence. Haileti power. Tunatengeneza generation of idiots. Generation of idiots wana power. Jamani, huyu mtoto huyu ukimbeba pale, maana yake hizo three obstacles that are in front, ukimbeba nao ukafikiri unamrahisishia maisha, unamcreate mtoto wa ajabu sana in next future. Mwache mtoto aumie, sio kama muwatese, no, mazingira ya washape watoto wenu. Kwa hiyo mtoto huyu wewe unasema mimi ninavyosema watoto wangu sio kwamba nawatesa, nataka uelewe importance ya mtoto kustruggle kwenye mazingira yake, kwa sababu ndio itampa ubunifu. Ubunifu unategemeana sana na struggles na creativity. Kwa mtoto kama huyu kumbeba sio kumwambia wao anza upya, miss anza upya, sababu tomorrow I won't be around. So aanze upya. Sasa ukitulia ukampa muda wa kustruggle na environment, ile 30% ya ndani yake ya genetics ita kick in. Ukiizima inazimika. So mtoto huyu literally anapita, lakini ukimbeba beba anaamini kwamba anahitaji kubebwa. Kwa akifika chuo baba anahitaji kazi, ahangaiki. Na mtoto amepita, si huyu amepita. Kwa hiyo this is life. Sasa matokeo ni haya. Mtoto ajiua kisa kafokewa. Mwanafunzi wa UDOM ajirusha gorofani kisa kafeli. Mtoto ajiua nguo ya sikukuu. Nahangaika na regional manager, mwanaye amejikojolea, bahati mbaya mlinzi akamwambia amekunywa sulfuric acid. Sulfuric acid. Mimi nayeongea mbele yenu nimejikojolea mpaka miaka 15. Baba anawaita watu vijana wenzangu wanigongee madebe, kindumbwe ndumbwe chalia. Kama unaujua wimbo wewe ni sio Gen Z. Kindumbwe ndumbwe alimselema, kindumbwe ndumbwe alimselema, kikojozi. Ehe, wa huku ndio sio Gen Z, nimewasikia huku wako vizuri. Jipigeni makofi nyewe sio Gen Z. Yaani una na nikishaimbiwa hivyo kesho nakojoa tena. Unanitisha nini mimi kunikimbia? Mtoto leo anakimbizwa na mbuzi. Mbuzi. Mbuzi anamkimbiza. Ngoja uone anamkimbizwa na mbuzi. Huyo mbuzi. Na madaftari anaacha mbuzi, mbuzi wanamkimbiza mtoto. Kwa sababu tuna create watoto ambao hawawezi kuendo pain. Na makelele anapiga kabisa. Mbuzi wenyewe wanashangaa huyu vipi? Unaenda Simiyu unakuta mtoto wa miaka 7 anaswaga ng'ombe 40. Tengeneza watoto ambao wanaweza kumaster mazingira. Hawa kila hawa ndio mtihani wamelipia hawa DSTV hawa. Sasa niwaambieni, ukiona shoga kwenye tamthilia usifikiri ni coincidental. Yaani kuna kashoga kako kwenye tamthilia kamewekwa na producer au director bahati mbaya. It is strategically planted. Na wanawajua watoto wenu. Kwa hiyo watoto wenu kinachotokea ni kwamba they copy. Kwa hiyo unakuta mtoto ana akili kubwa lakini hawezi kumaster mazingira. Sasa sikiliza, Superman wa leo Sio uliyemwona wewe enzi zako. Superman wa leo anavuta sigara ili kumfanya mtoto wa kiume aone in order to be a man you must smoke. Sasa hivi Cocomelon ni shoga. Wewe unafikiri watoto wako wanaangalia katuni, kumbe wanaangalia themes maalum planted in cartoons. Kwa hiyo shoga sasa hivi, sasa hivi Batman anamkisi Superman. Tumeshafika kwenye African setting, tumeshafika gender 72 wakati mwanadamu ametengenezwa na gender male and female. Kwa right now because personality has you molded, we don't know who is a female and male anymore. It's deadly mistake kwa sababu parents are no longer around to shape children. Na sasa tunapata crisis ya hata yale maeneo ambayo yalikuwa na strong culture yanaanza kuwa affected. Kwa hiyo niwaambie tu wazazi, work life balance ukikosa, utashi huo wa leo utakuumiza in this pain. I wish ningekuwa na muda wa kusoma zile messages kwenye simu yangu mle ndani, muone ninavyo struggle na wazazi na ushoga wa watoto wao na lesbians. Kwa hiyo niwaombe, pain hiyo usipoitaka, unajua kuna watu mimi hapa nikiwaangalia tu hawawezi kujiua. Kwa sababu gani? Setup ya mazingira iliwalazimisha kuwa na emotional intelligence. Pale ilikuwa hamna iPad, ni ukuti ukuti. Waache watoto wako wacheze ndani. Sisemi usizuie TV. Ni tengeneza hivi miezi mitatu lipia kifurushi, mwezi mmoja usilipie kifurushi, weka mipira, weka karata nyumbani, utakuta automatic watoto wako wanatoka nje kucheza. Una create social skills kwa lazima. Zamani tulikuwa tunaimba kinyuli nyulika mwanangu dada aliyekuwa juu aruke sho. Namtengeneza mtoto anayejiamini hata akiwa mfupi anaoa piskali kwa sababu ana power ya kuamini kuna vitu virefu kwenye maisha yake anavyo vinaweza vikamudu ndoa. Inye msione matairi, sio matairi, inamfundisha mtoto kushare. Zamani kulikuwa mna baiskeli ya watoto, ni baiskeli ya babako, ingiza kwenye tundu, endesha anguka, endesha anguka, unajifunza maisha kuna kukosea. Nimeona shule hii sio mbaya, very good kuwa na hela na kuwasomesha watoto shule nzuri, mtoto kafuatwa na helikopta. Sawa, ila unaona huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu hapa TZ11 huyu. Huyu dogo huyu akiajiliwa WCF huyu. Kudadadeki WCF mtamkubali atakavyokuwa jembe. Pale anawaangalia anasema nendeni tutaajiliwa wote tu kazini. Ila huyu dogo kitakachomtesa, nakubali mimi mwamba, kitakachomtesa huyu mwamba Kiingereza mtihani. Yaani my name is it belongs to me, it is mine ndio issue. Lakini maisha umtishi. Zamani tulikuwa tunatumwa sukari robo na change inarudi. Unakutana na mtu anakuambia, "Ha, umesahau." Unajua maisha ni kurudia rudia, unarudi tena. Mama umenituma nini? Pumbavu wewe. Nimekutuma sukari robo na change inarudi, unaimba tena. Hapo umechelewa kurudi, umerudi saa 1, unasubiri kichapo. Maana yake ukikua baadaye ukisemwa HR office hujiui kwa sababu toka utoto unasemwa. Tengeneza watoto wanaojua. Hivi niwaulize swali. Unaona huyu jamaa anayetuangalia huyu? Huyu jamaa hivi yule anaweza kujiua kwa sababu mapenzi? Una penzi la kumpa yule? Huyu ajiue mapenzi? Una penzi la kumpa yule? Una penzi la kumpa? Tutengeneze watoto wanaojua life is not about winning and failing. Life is about failing, failing, failing and more failing at the end of the day you win. Maisha sio tu, ni mchakato. Sasa tuna create watoto wenye IQ sio mbaya, masters degree, PhD, lakini angalia highest suicide jobs duniani. Hizo hapo. Hizo ndio ukifanya kazi hizo una hatari ya kujieliminate. Sasa let me show you one thing. Number 3 is because they have guns nearby them. Number 9, kwa sababu wana dawa ya kuulia wadudu. Waliobakia wote because they have IQ. Sina muda, nitanyang'anywa sasa hivi. Lakini ego, huyu ni daktari kajiua. Huyu ni mhandisi kajiua. Huyu ni muuguzi kajichoma sindano ya kutuliza maumivu akajiua. Huyu ni hakimu kajiua kwa sumu gesi. Huyu ni mtumishi wa TRA kajiua. Huyu ni mhasibu. Watu wenye akili kubwa. Ukiona polisi kaingia, ana silaha karibu yake. Sisi tunapotengeneza watoto from the beginning, wanakuwa we add up value of emotional intelligence. Till wanapokea mshahara, tumeshakamilisha emotional intelligence, inabakia environment. Kwa hiyo mtoto huyu anayekuja huku ana power akijipanga kuwaajiri wale wanaoitafuta IQ na akawalipa 1.2. Nikwambie tu, you have a family, career, health and friends. You need to balance those. Na kazini bahati mbaya kuna workload ya asilimia 44. Ukiishi maisha ya pembe tatu ambayo hayana supporting system, utakosa emotional intelligence. Kwa hiyo una add value ya maumivu ya lack of supporting system ya 14%. Nikwambie tu, you need work life balance because we don't have time. We have all 24 hours, lakini jitahidi personally kuincrease utashi kwa watoto wako kwa kuspend time na wao na kuadd ways za kuongeza emotional intelligence kwa kuacha wakae kwenye environment. Sina muda wa kukaa kwenye hizi slides, ni waombe tu niwaonyeshe hivi, acha haya maisha.
Kazi, kanisani, msikitini, nyumbani, hadi social skills hata wewe. Na nitoe warning, simaanishi, narudia, ukae na kuwa na rafiki na kila mtu. Mnayemjua huyu mtu anaitwaga Yesu, alikuja kukomboa ulimwengu mzima, ila alikuwa anakaa na watu 12 tu, akiongea siri za baba yake alikuwa anawachukua watatu tu, anapanda nao juu. Maana yake ni nini? You should not share your stuff to everyone. Kuna vitu vya kuwapa mtu fulani, kuna vitu vya kuisolate usiwape. Katika watu 12 Yuda alikuwa mmoja wa watu wanaoacha chini. Jitahidi kujua nani Yuda wako kwenye maisha. Anza kujiandaa mapema, kazini kutaondoka, kwa sababu mtu anataka akistaafu.